Kuwa mtu wa maombi, yaani maombi yawe ni sehemu ya maisha yako. Soma neno, omba. Ukinunua vitu umevileta nyumbani kwako, viombee. Watoto wako wanapoenda shuleni, waombee. Mumeo, mkeo wanapoenda kazini, muombee. Wewe unapotoka unaenda mahali pengine, omba. Yaani maombi yawe ni sehemu ya maisha yako. Maombi ni ibada. Sisi tunatakiwa tuishi katika ibada. Omba kila wakati, omba kila mahali. Unaweza usio unatamka sauti inatoka, lakini ndani ya moyo wako unaomba. Ukiwa safarini omba, ukiwa kazini omba. Hapo ofisini kwenye hicho kiti unachokalia kiombee. Funika kwa damu ya Yesu. Mambo ni mengi kwenye hii dunia, hatuwezi kuyaona katika macho haya ya damu na nyama, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi vinatendeka, hatuvioni. Ni Mungu mwenyewe anaviona vinavyoendelea. Kwa hiyo wewe unaye msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kuwa na uhusiano na huyu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unavyokuwa na uhusiano naye wa karibu, atakujulisha mambo mengi ya siri. Atakujulisha hawa watu unatakiwa uwe nao makini. Atakujulisha haya maneno hutakiwi kuyazungumza kwa wakati huu. Kwenye kikao hiki cha ofisi, kaa kimya. Kuna jambo baya limeandaliwa juu yako. Ukitamka tu utaleta matatizo makubwa. Unanyamaza. Usijifanye kama unaweza sana kubishana. Msikilize Roho Mtakatifu, atakuepusha na mabaya mengi sana. Tunakutana na mabaya kwa sababu hatutaki kuisikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Anakuepusha na mabaya. Wakati mwingine unakutana na mabaya huko, unaanza kusema ila moyo wangu ulikuwa una sita. Sasa kwa nini hukumsikiliza? Yeye Roho Mtakatifu sauti yake ni ya upole. Akikwambia mara moja ukambishia, ananyamaza kimya. Roho Mtakatifu amekwambia nyamaza, usimjibu. Shetani sasa mjibu, aione sura yako ya pili ikoje. Mjibu, usinyamaze, unaonekana mjinga. Walokole sio watu wajinga, walokole sio watu wanyonge. Unasema ila kweli. Unajibishana naye, unajiingiza kwenye matatizo makubwa hapo ofisini kwako. Ukimsikiliza Roho Mtakatifu hautaishia kwenye majuto.